Baba yetu uliye Mungu, tunapoingia kwenye somo hili ukawe nasi, utukufu kurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huning'azia, na nikimridhisha atanidumisha. Tamini nitii pia kuamini, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Leo tuna marafiki zetu kutokea madhehebu mengine, Lutheran, Pentecost, Roman Catholic, Anglican, Mennonite na madhehebu yote na dini zote, Islam, ambao wamekuja kusali nasi leo. Hebu wapunge mkono tuweze kuwaona marafiki zetu hawa. Nyosha tu mkono mahali ulipo. Wow. Nyosha mkono. Wako wa kutosha. Bwana wabariki sana. Mungu awabariki sana. Jisikieni amani tele, mpo katika nyumba ya Bwana. Vita inapokuwa ngumu ufanyeje? Vita inapokuwa ngumu ufanyeje? Unapoingia katika ulimwengu huu, kama umezaliwa, kati ya vitu ambavyo unaanza navyo ni kupambana. Tumezaliwa kuwa pambanaji. Na kwenye maisha hata ya kawaida, ya kiroho, ya kimwili, ikiwa wewe sio mpambanaji, maisha yatakupiga tu. Kwa hiyo lazima uwe mpambanaji. Haleluya. Na tujitahidi kadri tuwezavyo kuwaandaa watoto wetu kuwa wapiganaji, kuwa wapiganaji wa maisha, wasiokata tamaa, wenye malengo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Dunia ambayo iko mbele yao sio dunia ambayo itakubali kumbeba mtu ambaye sio mpambanaji. Mtaalamu mmoja wa saikolojia alikuwa anaangalia mojawapo ya sababu zinazopelekea watu kuwa mashoga, hasa wa kiume kukubali kuwa mashoga. Moja ya sababu ambazo ameziona yeye, ziko kadhaa, lakini moja ni hii, anasema baadhi ya wanaume wanakwepa majukumu ya kiume kifikra, kwa hiyo wanatafuta kulelewa. Shike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Ziko nyingi, hiyo ni mojawapo ya sababu. Hawataki kukabili dunia, hawataki kupambana. Kwa hiyo anaona mbona kama wanawake wao wanafaidi sana, basi na mimi nijiunge nao. Ndivyo ambavyo wanachukulia hivyo. Lakini wamejaribu kila njia, wanajaribu kujibadilisha jinsia, lakini bado haiwezekani. Alichokiumba Mungu amekiumba, hata kama ufanyeje. Haleluya. Wanapambana lakini wanarudi pale pale. Nilikuwa naona hiyo mijadala huko kwenye mitandao, na usije ukadanganywa ukaambiwa kwamba wazungu ni wabaya. Sio wote. Wako ambao wanapinga hii kwa kauli kubwa kabisa. Na mmoja wapo alikuwa anahojiwa, jamaa mmoja ambaye anatetea hizo haki, akaulizwa akaambiwa, unakubali ya kwamba mtu anaweza kabadilika kutoka mwanaume kwenda mwanamke? Yule jamaa akasema ndio. Swali la pili, mtu aliyebadilisha jinsia anaweza kuingia kwenye michezo ya kike kama ya Olympic na mengineyo? Anasema hapana. Sasa kwa nini asiingie? Kumbe hata maumbile yenyewe yanakataa. Kwa nini nasema hivi? Mzazi, muandae mtoto wako kupambana na dunia. Hakuna lele mama. Haleluya. Yaani muandae mapema, mwambie dunia iko hivi, inatakiwa wapiganaji, watu ambao hawakati tamaa. Ukifikia kiwango cha uchumi, kuna saa uchumi utakuwa mgumu, lakini wewe kuwa mgumu kuliko uchumi. Usikubali kuwa mwepesi mwepesi hivi. Mambo yanakuwa mazito. Jana kuna video moja nikaiona ya jamaa moja, nadhani ni Waganda, maana nilikuwa nasikia anaongea lugha kama ya Kiganda hivi. Amejinyonga. Mti mrefu kabisa, ameenda mpaka juu kwa akajinyonga. Sasa watu wanamshusha. Hiyo video imesambaa mitandaoni sana. Ndume moja ikapanda kule juu.
ili kumshusha yule jamaa aliyejinyonga. Alipomsogelea karibu, akamlamba viboko. Lakini hasa unalamba viboko, mtu ameshafanya nini? Amekufa. Sasa nikasubiria atashusha kistaarabu. Amepanda na panga kule juu, akakata lile tawi, maiti ikadondoka chini, na watu wanashangilia. Sasa baadaye nikamuuliza mtu mmoja ambaye anajua hilo tukio, akasema wanashangilia, yani wasema huyu ni mjinga. Hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye anakwenda kujinyonga kwa sababu ya maisha. Wanakuta kavulana kanakunywa sumu eti kameachwa. Kadada kazima kanagoma kula chakula kwa sababu kameachwa. Huyo ambao unamlilia hamkuzaliwa pamoja, si ndio hivyo eh? Hata mapacha sio mapacha na wewe. Mtoto wa mwingine mmekutana chuoni, upoteze maisha kwa ajili yake? Kama haipo haipo. Kama hakutaki. Unajua kuna saa watu wanashindwa kujikubali. Jikubali wewe ulivyo. Haleluya. Acha kuona kwamba kwa sababu nimekataliwa na kasoro gani. Acha kujikataa, jikubali. Kuwa mgumu. Yaani ni rahisi namna hii, amezingua na we mzingue. Kwani mmefunga naye ndoa huyo? Sehemu ambayo watu hawaachani ni kwenye nini? Kwenye ndoa peke yake. Uchumba unakunywa sumu. Kuna comedian mmoja huwa namtazama tazama, kama nimekukwaza basi unisamee. Alitoa ya kwake, jamaa amekamatwa, alikuwa anataka kujiua kwa kujiporomosha. Akatolewa na yeye, wakati watu wanamuokoa, wameshamtoa, yani wameshamkamata saa ile sana anatolewa, kujirusha, sio amejirusha kwenye maji. Wamemuokoa. Anakula ngumi, anakula fimbo, mwingine anashusha. Sasa baadaye yule jamaa anaongeza sauti yake anasema, kanajidai kana depression. Hatuna depression ya Afrika. Depression ni ya wazungu. Huu ni ujinga. Na ili ujue kwamba uhai sio wa kwako, tukikuona unajinyonga, tukikuokoa tunakushtaki. Kwa sababu uhai sio mali ya kwako. Ni kweli kabisa, sikatai. Kuna mtu anakuwa na msongo, akili inaathirika mpaka unawaza kujiua. Lakini kabla hujajiua kuna vitu vya kufikiria. Mtu yeyote ambaye anawaza kujiua ana roho ya ubinafsi, maana hawazi anawaachaje wengine. Mungu atusaidie sana. Vita inapokuwa ngumu unafanyaje? Baadhi yenu mmewahi kusikia nikielezea kisa cha askari wa Urusi. Sina msimamo wowote kati ya Urusi na Ukraine, kwa hiyo sije ukanukuu vibaya. Natamani vita iishe, watu waishi kwa amani. Lakini wakati kijana mmoja wa miaka takriban 23 kama sijakosea, alikuwa ni mwanajeshi kwenye jeshi la Urusi. Wakati wa Urusi walikuwa wanapigana na waasi wa Chechnya ambao walikuwa wanaungwa mkono na Waislamu wa itikadi kali. Huyu kijana akawa kwenye jengo moja peke yake, wenzake wote wameuawa, yuko peke yake kwenye lile jengo. Na wakati anatumia redio kuongea na baadhi ya askari wenzake walioko mbali ambao wanakuja kumuokoa. Lakini cha ajabu, huyu kijana aliongea maneno yafuatayo. Anamwambia mkubwa wake aliyeko mbali, naomba utoe amri walipue jengo nilipo. Yule mkubwa anamwambia hapana, hakuna haja ya kulipua jengo, tunahitaji tuje tupambane mpaka tukutoe. Akamwambia waasi wamekaribia na wameanza kuzingira, na hawa watu wataniua, hata kama mfanyeje wataniua, lakini mkiacha waniue na nyie mkawashindwa itakuwa ni aibu kwa taifa, lakini mkilipua jengo nitakufa, lakini na wao pia watakufa, kwa hiyo itakuwa tumelipa kisasi. Kijana miaka 23, na aliacha mchumba, akaacha sauti fulani kwa ajili ya mchumba wake, akasema mumwambie siwezi kukubali kukaa na kuwasubiri, na najua hamwezi kufika mkaniokoa, alafu hao jamaa waniue wajisifie. Hiyo sio roho ndogo, inataka ujasiri. Waliorekodi sauti wanasimulia, wanasema kwa kadri walivyokuwa wanamsikiliza ni kwamba waasi walikuwa wamekaribia, wakazingira lile jengo. Huyu kijana akaongea kwa uchungu ambao na sauti yake inaonesha alikuwa analia. Anamwambia yule kamanda wake, mnachoogopa ni nini? Nimetamka mwenyewe, lipua jengo. Hawa jamaa waondoke na mimi niondoke, tujue moja, imetoka draw.
Tataka kujua kwamba ilikuwaje baada ya hapo. Jengo lilipuliwa. Yule kijana yuko kwenye listi ya mashujaa wa Russia mpaka sasa hivi, ya kwamba huyu ni shujaa. Alichokuwa hataki ni kupigia magoti adui. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Kama watu wanaopigania mataifa yao wamekuwa na uaminifu kiasi hiki, sembusi ambao wanapigania wokovu, mbona wamekosa uaminifu? Mbona walipopata changamoto kidogo tu kampigia magoti shetani? Aina ya Mungu unayemtumikia ni Mungu wa aina gani? Fungua kitabu cha Isaya. Yako mambo kadhaa, lakini tuangalie haya machache siku ya leo. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 41 fungu la 4. 41 fungu la 4.
Isaya 41 fungu la 4 linasema, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo?
Ndio. Sikia kidogo hapo. Wakati Mungu anaongea na Waisraeli na wengineo kuhusu miungu mingine, Mungu anajilinganisha na miungu mingine. Umeanzia fungu la ngapi mchungaji nimesema?
Fungu la 4.
La 4. Hebu rudi nyuma kidogo, anzia fungu la pili ili watu wapate picha kidogo.
Fungu la pili linasema, ni nani aliyemwinua mmoja atokae mashariki, ambaye katika haki amemwita mguuni pake, amemwita mguuni pake, ampa mataifa mbele yake, na kumtawaza juu ya wafalme.
Ndio. Ndio.
Awatoa wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upinde wake.
Ndio.
Awafutia apita salama, hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe, kwa miguu yake.
Naam.
Mstari wa 4, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo?
Ndio.
Aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana.
Mimi Bwana.
Wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wangapi jamani?
Na wa mwisho.
Na wa mwisho, ndio.
Mimi ndiye.
Mimi ndiye. Haleluya.
Amen.
Mimi ndiye. Hapo ukiangalia katika mstari wa pili anaelezea juu ya utendaji wake. Anasema hao wote ambao mnawaona kwamba wameshinda vita, wamepambana, wakatoa kishujaa, Mungu anasema mimi ndiye nainua mtu, alafu nampa uwezo wa kushinda vita, na anapita katikati kama shujaa, anawamaliza maadui kwa upanga wake, na anapita njia ambayo hata hawakuitarajia. Anasema mimi ndiye ninayefanya mambo kama haya. Na Mungu anauliza, inueni Mungu mwingine anayeweza kufanya vitu kama hivyo kama mimi. Anasema mimi ni wa kwanza, alafu nitakuwa wangapi? Hata kuwepo mwingine. Mungu anaelezea hii. Na kuna miungu wengi sana duniani hii, wako wengi mno, lakini hakuna mwenye sifa kama hii. Angalia Isaya sura ya 40, angalia sura ya 46 fungu la 10.
46 fungu la 10 inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Aha.
Nikasema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Ndio. Rudia tena.
Inasema
Mwisho tangu Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi, hebu nitazame kabla tujaenda mbali.
mwanzo.
Ninachokupata chochote ambacho Mungu alikuwa hajui ingekupata. Yaani hata shida unayopitia ambayo unasema na shida kubwa sana, Mungu alijua kwamba ingekupata. Na yeye mwenyewe anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Na Mungu ni mwaminifu, hawaachi mjaribiwe msivyoweza. Hata katika hilo jaribu anaandaa na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Kwa huna haja ya kwenda kupiga ramli. Hiyo shida yako ambayo umeona kwamba ingetokea, na kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo kama unafikiria kwamba shida ni kubwa sana, wewe ukiomba mwambie Mungu, nifungue macho niweze kuona mlango wa kutokea. Haleluya. Maana mlango upo. Alafu kwenye Isaya anasema Yeye Mungu anayatangaza mambo yasiyokuwepo, alafu anasema huko mwisho unaposema huko, yeye Mungu alishaishi tayari, anapajua. Mungu atusaidie. Turudi kwa Mungu wetu na kumuuliza maswali, tuache kulalamika. Haleluya. Ninautangaza mwisho tangu mwanzo. Nilikuwa naangalia neno moja la Kiingereza provision au providing. Haya maneno ni kwamba atatoa au anatoa au atatupatia. God will provide, Mungu atatoa. Nikawa napambana na hili neno provision au providing, nilishangaa sana ambao lina maana hiyo pro kwa wale wanafunzi wetu wanaosoma kitu tunakiita prefix na suffix. Kwa hiyo ikishakuwa ni pro, ina maana kwamba kuna prefix imewekwa hapo, hiyo pro, alafu kuna viding. Kumbe neno pro ni kabla, viding ni neno ambalo linatokana na neno video. Kwa hiyo ni pre-video. Ina maana Mungu anaona video kabla haijawekwa. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Yaani usije woman isikuchanganye sana. Woman pia ameweka hapo prefix u, alafu man. Ukizigawanya katikati unapata man, mtu. Wu ni womb, tumbo la uzazi. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye tumbo la uzazi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo naye ni mtu. Haleluya. Mwanamke ni mtu. Womb man. Wakafupisha wasema woman. Ni vile vile. Kwa neno providing, providence ni video. Yaani Mungu ameshaona maisha yako kwenye video kabla hajatokea. Haleluya. Njoo tuangalie neno provision. Ni maneno yale yale mawili. Kuna pro, kuna prefix iko hapo. Pro, mapema, kabla, pre, mapema. Kwa hiyo provision ni maono ya kabla. Kwa hiyo ugonjwa wako ulionao mpaka unalia, Mungu mimi nimefanya nini? Mungu anasema mimi niliuona kabla na nina mlango tayari nimeshakuandalia. Tulia nikuonyeshe mlango. Palipo na msongo, uwezo wa maamuzi unaenda chini. Popote unapokuwa na msongo, uwezo wako wa kufanya maamuzi unaenda chini. Akili ikitulia, uwezo wako wa maamuzi unaenda. Na mara zote ikatokea tuko hapa sasa hivi, pakapigwa ukaona bomu limerushwa, limepigwa chini, pup. Watakao kufa wengi ni wale ambao hawana utulivu, wanakimbia, itawamaliza. Lakini mtu ambaye akilisikia bomu akaamua kulala chini, akatulia chini kabisa, anaokoka. Ikalia risasi hapa sasa hivi, askari yetu aliyo kati yetu, tunao askari wako hapa, wamevaa nguo za kiraia, wako hapa, huwezi kumkuta askari akikimbia hata siku moja. Cha kwanza akili yake inafanya kazi, anatuliza ubongo ili asikie imelia kutoka wapi. Askari ana analyze ni aina gani ya silaha hiyo ambayo imetumika na imetokea wapi na ninafanyaje ili kuokoa raia walioko na kujiokoa mimi mwenyewe. Tuliza akili wakati wa matatizo ili uweze kuona mpango wa Mungu katika maisha yako hayo. Kuna kitu Mungu amekuandalia, kipo tu. Kuna provision. Mungu ameshaliona hilo tukio tayari. Lakini msongo wako na hamaki yako inakufanya usisikie Mungu akikuelekeza kwamba hapa kwa shida iliyokupata fanya hivi. Fungua kitabu cha Isaya, cha Esther, samahani, Esther. Esther sura ya kwanza. Kitabu cha Esther ni kitabu pekee katika Biblia nzima Jina Mungu. Nimesemaje? Nimesemaje? Utakuta jina Mungu na unashangaa kiliwekwaje hapo, maana jina Mungu halipo. Lakini ni kitabu ambacho kinamuinua Mungu. Haleluya. Sio lazima atajwe, ila matukio yake tunayaona. Ukitulia, hata kama huoni jina lake katika maisha yako, katika changamoto yako, tulia, utaona utendaji wake. Hakuna, hajatajwa hata kidogo. Hebu angalia mstari wa kwanza pale Esther.
Naye huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi.
Ishia hapo. Ningetamani muandike alafu msimkie na mchungaji anavyotusomea. Huyu Ahasuero alitawala kutoka wapi hadi wapi? Mchungaji rudia, walikuwa watu wanapekua Esther.
Zamani za Ahasuero, naye huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi.
Huyu bwana alitawala kuanzia wapi? Utawala sio mdogo uwe. Yaani bara Hindi huyu jamaa anatawala mpaka huku kwetu huku. Mtu mmoja. Alafu wewe hapo unakoroma, unakoroma hata robo eka huna. Lakini huku unakoromea watu kweli kweli. Nitakufunga. Unamfunga kwa lipi? Wazee wenye umri mkubwa sana, nyie nyamazeni kidogo na sikilizeni tu, naongea na vijana sasa hivi. Naongea tu na vijana dakika chache. Kama we ni 20 au 25 umeenda sana, huna angalau eka hii moja, umeanza kujitangazia hali ya hatari huko uendako. Dalili ya mvua ni nini? Anza kushtuka sasa hivi hapa ninavyoongea. Na ukitoka hapa nenda kajiwekee mkakati ya kwamba mchungaji ameongea hapa, nimesikia mpaka nimesikia aibu. Miaka 25 huna eka moja, unakula chakula cha shikamoo mama. Miaka 25 na mboga hapa una ndume yenye akili ambayo iko vizuri, miaka 25, kama bado uko nyumbani kwenu, unafikia level ya kupangiana bajeti na mzee wako. Unamwambia mzee, niachieni mwezi huu mzima, mimi nitakuwa naleta mafuta ya kupikia hapa. Mzee anasema hapa nimezaa ndume. Miaka 25. Ngoja nisiongee sana. Alafu unaishi Nyakanazi. Tukuhamishe, tukupeleke mbali kabisa. Sijui. Nimewambia mimi nimekuja tu siku mbili tatu hapa, nimeangalia hapa kuna hela. Hizi siku chache tu nimeangalia hapa. Amkeni. Acheni kutumia nguvu nyingi kwenye shamba. Tumia nini? Wewe unalima eka ya mahindi, eka moja ya mahindi. Mahindi yenyewe piga mahesabu hivyo kwa mwaka mzima unakula mahindi gunia ngapi? Alafu umevuna gunia ngapi? Hizi nyingine unapeleka wapi? Ina maana kama ukaa vizuri na kutafakari, utalima mahindi size ambayo inakutosha kula mwaka mzima inatosha. Eneo lingine lima zao la kibiashara ambalo linalipa. Tunaanza kuelewana? Kuna zao lingine ambalo ukivuna gunia moja hilo hilo bei yake ni kubwa kuliko mahindi gunia hii. Si mmeshalijua nyewe wenyewe ni zao gani lina thamani kuliko mahindi? Kristo wa neema yote. Maharage na nini tena? Karanga na nini tena?
Ulezi una thamani kubwa sana, eh? Ehe, na nini tena? Hivi ukufuta haukubali? Eh? Mnajua ufuta ni hela. Narudia tena, samahani, tukifunga kambi nitaondoka, kwa hiyo usio na taabu sana. Bado wazungu wakituambia si Waafrika kwamba nyie mnatoza watu mahari kwa sababu mnauza wasichana, wanaambia mmetutafsiri vibaya. Waafrika kwa asili hatuuzi, ila tunapima uwezo wa kule mtoto anakoenda, ameolewa na mtu wa namna gani. Sasa waliposikia kuna kanisa fulani, mmenielewa, ambalo huwa wao wanasema watu wasilipe nini mahari, basi vijana wanakimbilia huko, utatoa tu zawadi, anasema huko huko. Na wewe kwa ujinga wako unaambiwa mtoto wa watu huyo mchukue, kwa sababu ushaambiwa zawadi. Unaenda kweli unanunua suti tu, unamletea mzee suti ya 200,000 tu, unamwambia basi ngoja nisiongee sana. Jiongeze. Humlipi, ni kweli, nakubali humlipi, lakini ndio kisingizio. Vijana wanasema mchungaji, sasa hapo unatuumiza hapo. Chapa kazi. Hizi kule kwetu kwenye milima ya kwetu huwezi kusema unaoa kama hujajenga kajumba kako. Yaani moja ya ishara kwamba unaweza kuoa, una nini? Ndio anasema aha, sasa huyu anafaa huyu. Alafu cha pili, wazee wanakuuliza ukioa utawalisha nini? Ni kawaida, sijajua na huku kwenu huenda na mila ya kwenu iko hivyo. Ni kawaida kwetu yule mwanamke anakaa nyumbani kwenu kwa muda. Hizo ni mila, sio taratibu wa kimungu. Anakaa pale kwenu kwa muda, lakini hakai sana, inatakiwa baadaye aondoke, muende mkakae kwenu. Ukitaka mama yako na mkeo waendelee kuwa marafiki, watenganishe. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kama ulikuwa hujui, nikwambie leo, wanaume 10 wanaweza wakakaa kwenye nyumba moja mwaka mzima na hawagombani. Weka wanawake wawili. Waimbaji wanaelewa sana wanapoenda kwenye mambo ya kwaya huko. Jamani, sijaletewa kesi, naongea tu. Utakuta kesi ni kubwa, uliza alichogombania nini? Ndoo. Ndoo ya maji. Niliweka ndoo yangu akachukua. Kitaeleweka. Haya, mwingine anasema ile ni kamba yangu ya kuanikia nguo. Kwa nini akaanika pale? Ndume zilivyo zenyewe. Anaanika nguo zake hapa, akakuta mwanaume mwenzake ameanika. Wanaume anasema naangalia eneo lingine la kuanika, hata kwenye jiwe nitaweka, kikubwa ikauke. Mungu atusaidie sana. Huyu jamaa anatawala bara Hindi mpaka Kushi. Nataka tupate hiyo picha yake jinsi anavyotawala mpaka Kushi. Mmoja anatawala. Nimeshangaa nchi ambazo zilikuwa ni nchi kubwa zilikuwa zinaitwa mikoa wakati huo. Yaani hata haiti nchi anasema hiyo ni mikoa. Ha. Soma mstari wa 5 mchungaji.
Mstari wa 5 unasema
Mstari wa 4, samahani.
Mstari wa 4.
Ndio.
Akawaonyesha utajiri wa mfalme.
1:4.
1:4.
Oh, sawa, 1:4, sawa sawa, endelea.
Inasema akawaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 130.
Hawa watu hawajasikia vizuri mchungaji. Hebu soma Kiswahili cha kisasa ndio kimeweka vizuri mpaka utafurahia. Huyu jamaa alikuwa tajiri. Hebu nitazama wakati mchungaji anatufungulia Kiswahili cha kisasa. Tukianza kukagua mali zako, tutachukua muda gani kuzimaliza? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Tukikagua vitu unavyovimiliki wewe, tutachukua muda gani? Dakika 5, amesema dakika 5 imeisha. Mwingine anasema dakika 0.
Hebu soma fungu la 4 Kiswahili cha kisasa. Sikiliza.
Fungu la 4 linasema, basi kwa muda wa miezi 6, 6.
Muda wa miezi Fungu la 4 unasoma la 4.
Ahasuero akaonesha utajiri wa ufalme wake mtukufu.
Miezi mingapi? Yaani jamaa anaonyesha mali zake tu, hamalizi miezi 6. Mnazunguka, mnachoka, mnalala, mnaamka, mnakunywa chai, mnazunguka, mnachoka, mnalala. Alafu naambia tulieni, tutaangalia tena kesho. Miezi 6 ndo mnamaliza. Alafu huko Afrika dunia hujaifurahia na mbinguni pia huendi. Jamani, si ni taabu hii? Yaani hata sehemu moja wewe hujafurahia. Haya sasa mchungaji, na mimi nakuruhusu ufunge Biblia na wengine wote kule wafunge Biblia, mnisikilize. Nataka tutumie huu muda uliobakia kabla jua halijazama, alafu tuende vizuri umuone huyu Mungu na utendaji wake jinsi ulivyo. Tunaongea habari ya mfalme Ahasuero. Nataka uone jinsi alivyo tajiri kwanza. Kwanza anamiliki bara Hindi mpaka Afrika. Yaani mpaka sisi ambao tunaongea sasa hivi hapa, babu zetu walikuwa chini ya utawala wake huyu jamaa huyu. Hadi Kigoma. Mnaita mwisho wa reli, hakuna kitu. Huyu jamaa alikuwa anatawala kote huko. Alafu mali zake tu, yani kuziangalia miezi 6. Hujaja sherehe aliyokuwa anafanya. Naye alifanya sherehe muda mrefu, haishi. Watu wanakula na kunywa, haishi. Wewe ukitembelewa na mgeni ambaye hafanyi chochote, anakula kwako, unatamani kumuuliza, hii unaondoka lini? Maana akiba inafanya nini? Inaisha. Huyu jamaa siku moja kati amekunywa, amelewa, mke wake ambaye ni malkia anaitwa Vashti, na yeye ana sherehe na wanawake wengine wametengwa. Mama yuko na wanawake wenzake huko wanafanya sherehe, na jamaa yuko na wanaume wanafanya sherehe siku za kutosha. Pombe ikapanda kichwani. Baadaye akatoa oda, anasema, akamwambia yule towashi ambaye ni mkuu anasimamia na kuhudumia nyumba, nenda akamwambie Vashti avae mavazi yake. Na Biblia inasema Vashti alikuwa ni mwanamke mzuri sana, na anasema mlete watu waone kwamba mali ya mwisho kuiona ni mke wangu. Ndio wanavyosema hapo, aje watu wamuone na uzuri wake. Baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, kuna maneno ya Kiebrania ambayo yamefichwa katika tasfida hapo, lakini maana yake aje watu waone uzuri wake, wanamaanisha mama alitakiwa avae taji kichwani, lakini kwingine asivae chochote, ili watu waje wamuone uzuri wake. Jamaa amelewa, pombe iko hapa. Huwa kuna kitu wanasemaga baadhi ya watu, sijui na nyinyi mnasema hivyo, kwamba maneno ya mlevi yana asilimia fulani ya ukweli. Mimi sijui. Mama alivyoambiwa, akaambiwa uje, sema yeye ndio naenda, lakini nikoje? Sasa anasema uvae taji kichwani. Na wanazuoni wanasema neno aje na taji kichwani inamaanisha nguo au vazi ni taji peke yake. Mama kagoma, anasema siwezi kujidhalilisha, siwezi kwenda. Akapelekewa taarifa mfalme, akasema amegoma kuja. Hasira ikapanda. Kumbuka pombe jumlisha na hasira ikapanda, akakasirika. Alikuwa na tabia ya kuita watu wenye hekima washauriane, akamwambia njoni tushauriane. Jamaa wakakaa wakamwambia mfalme, sikiliza, hii kisa utasoma kwa muda wako, najua wengine mnakijua, utasoma kwa muda wako. Akasema wale wenye hekima wakamwambia mfalme, sikiliza, huyu mama kwa hili tukio alilofanya la kukudharau, na tetesi zimesikika, maofisa wako wamesikia, hii habari itavuma nchi nzima, na ikivuma nchi nzima, wanawake wote kwenye utawala wako watawasumbua waume zao. Hatuna nguvu tena, tutaongozwa, tutaburuzwa. Tena hata maofisa wako hawa unavyowaona hawa, wakiwaita wake zao watakataa. Kwa hiyo kilichopo, huyu mama asionekane tena hapa. Hiyo ndiyo amri. Alafu mfalme atafutiwe mwanamke mwingine. Akatangaza, na mfalme akisema mara moja imekwisha. Hatujui Vashti aliuawa, hatujui alienda wapi, lakini wengine wanahisi alivyotolewa pale alienda kunyongwa. Baadaye hasira zikapoa. Mfalme akasema nahitaji kuoa. Kaambiwa atafutiwe msichana.
Msichana akatafutwa, sema tafuta kote, akatafutwa kote. Katika listi alikuwepo Esther. Mnamfahamu sana huyu mwanamama. Kabinti kadogo, kanatokea familia maskini, kamefiwa na wazazi. Alafu mjombake Mordekai, ni Mordekai anaitwa yule? Amemlea yule mtoto. Amemchukua akamlea. Na mimi nakutangazia leo unanisikiliza, mtu yeyote anayeletwa kwenye maisha yako msaidie. Ikiwa una uwezo wa kumsaidia, msaidie, maana hujui kesho ya mtu ikoje. Unayemuona duni leo ni imara kesho. Unayemuona mtumwa leo ni bosi kesho. Kuna nchi moja, sikumbuki vizuri, wale wanaoangalia wanaweza wakanisaidia, lakini kuna nchi moja hapa Afrika, sijui ni Sierra Leone ama ni wapi, ambako makamu wake wa rais ni mwanamke ambaye alikuwa ni house girl, binti wa kazi. Kutoka binti wa kazi mpaka kuwa makamu wa rais wa nchi. Nimewaambia mnione hivi, mniache hivi hivi. Hata mimi Mungu ananifundisha kila kukicha. Nimesaidiwa na watu ambao sikutarajia kwamba wangenisaidia kabisa. Kila unayemuona mbele yako mpe heshima yake. Huyu Mordekai hakujua kwamba analea malkia hapa. Kamekuja tu. Ni leo wakati naandaa hili somo nikaanza kujiuliza Mordekai ni mtu wa namna gani? Nikaenda katika vyanzo vya historia ambavyo haviko kwenye Biblia tunayoitumia kuhusu hii story, nikavipata, nikaona vitu vya ajabu ambavyo leo nitakwambia. Lakini mojawapo katika Biblia ilielezewa hivi ya kwamba Esther akaambiwa na mjomba wake, unaenda kwenye kinyang'anyiro kile cha kuolewa na mfalme, lakini zingatia yafuatayo, usije ukataja kabila lako. Maana kuna mtu yuko pale ana chuki na sisi. Kwa hiyo akiona wewe ni wa kabila langu tu atakushughulikia. Kwa hiyo nyamaza kimya, usiseme kabila lako. Narudia haya maneno, kuna mtu atamsaidia hapa. Moja ya sababu ambayo inafanya usifanikiwe, una tabia ya kutangaza tangaza sana mipango yako. Jifunze kufunga mdomo. Haleluya. Alivyoingia tu pale kwenye ile eneo la kuandalia wasichana, akakutana na mtaalamu ambaye kazi yake ni kuandaa wasichana hawa kwa ajili ya kwenda kwa mfalme, na wanaandaliwa kwa miezi 6. Biblia inasema yule mtaalamu yule alivyomuona Esther akampenda kuliko wasichana wangapi? Wote, na akampa upendeleo. Asema kila alichohitaji alikuwa anampa. Akampa chakula maalum cha kunawirisha ngozi. Mimi sielewi hao ambao wanapaka vitu vya ajabu, hasa wa Afrika. Ngozi yako nzuri nyeusi, unaanza kujikoboa kama mahindi. Ungejua thamani ya weusi wako usingefanya unachokifanya wewe. Hey. Kinachokufanya uwe mweusi ni aina fulani, sijui niite hormone au niiteje, wataalamu wa biology wanajua, inaitwa melanin. Watu ambao wanaikosa ile wanakwenda kuwekewa ya ziada. Thamani yake ni kubwa kuliko gramu 1 ya dhahabu. Kwa hiyo ukimwona mtu mweusi sana, ngozi yake ina thamani zaidi. Yaani kwa kadri weusi unavyoongezeka ndio thamani inaongezeka. Kuna mmoja hapa anasema kama mimi. Binti huyu akakubalika, akapendeza, akavutia. Baada ya miezi 6 wakaingia. Ile wanaingia pale moja kwa moja, Biblia inasema mfalme akampenda Esther kuliko wangapi? Wote. Nataka nikwambie hili likae kwenye ubongo wako, ujifunze kumshukuru Mungu. Unaweza ukawa na sifa zote, unaweza ukawa na GPA nzuri ya chuo kikuu, unaweza ukawa umesoma vizuri kabisa, unaweza ukawa na CV nzuri, lakini kama huna upendeleo wa kimungu huwezi kufika popote. Kwa ukiona kwamba umekubalika mahali, usije ukajisifia wewe, muinue Mungu. Mfalme akasema huyu ndiye namtaka, huyu ndiye ambaye atakuwa malkia. Lakini kumbuka huyu Mordekai anafanya kazi ikulu. Tuko sawa sawa? Na ndiye aliyemlea. Na wanasalimiana. Lakini wanasalimiana kana kwamba hawajuani.
Wewe acha hiyo, hiyo sio shughuli ndogo. Kaesta kakipita tu pale, Mordekai kwa sababu anatakiwa amheshimu malkia, na Kaesta na kako serious huko rohoni kasema, lakini mjomba ananipigia magoti jamani, mimi siwezi kuvumilia. Kalishaambiwa usiseme kabila lako, usiseme mahusiano yetu, nyamaza kimya. Kila kitu kipo kwenye viganja vya Mungu. Matukio yote yanaratibiwa. Zoezi la Vashti kukataa kuja sio kwamba limetokea tu. Mungu ana lengo liko mbele, ila huwezi kuliona sasa. Sikia nikwambie, ugumu unaopitia, unachokiita kigumu, Mungu anakuingiza kwenye mazoezi, maana yeye ameona mbele kuna vitu hujaviona, anakuandaa kuvikabili kabla ya wakati. Utapita magumu, lakini niko na wewe. Haleluya. Siku zikaenda, kukatokea ugomvi kati ya Mordekai na Haman. Mordekai ni Myahudi, Haman sio. Lazima watu wote wampigie magoti Haman kwa sababu ni mkubwa pale kwa mfalme. Akapita pale, kila akipita Mordekai hapigi saluti, hapigi magoti, hamsalimii. Jamaa akakasirika, sema inakuwaje wote wananipa saluti alafu jamaa anakataa? Mordekai anasema siwezi kumpigia magoti huyu, mimi ni Myahudi. Na mimi nakwambia unanitazama hapa, usimpigie magoti shetani wala wakala wake, wewe ni Myahudi. Hata naogopa hapa kuna mganga. Kwa hiyo inakuhusu nini kwa mganga? Wewe ni Myahudi. Haleluya. Asikutishie. Unahama unaenda wapi? Mimi niliwahi kuishi kwenye nyumba moja hapo napoishi, kwenye dirisha langu la chumbani amepanga mganga wa kienyeji na anachoma ubani kweli kweli hapo. Na mimi naishi hapo. Nakumbuka siku moja nikawaambia watu wa nyumbani kwangu hapo, tulikuwa tunaishi kule Kitunda kule. Nikaambia hii habari imekuwa ngumu, ila hatuhami nyumba, lakini huyo atahama. Niliomba ombi gumu kidogo. Siku hiyo niko chumbani hapo nimepumzika mchana mchana, mganga nikasikia anaimba nyimbo zake huko anachoma ubani, harufu inaingia kwangu. Nikamwambia Yesu, tulikubaliana kwamba wewe unaishi ndani yangu wewe. Hasa kama uko ndani yangu, na wewe siku hizi unakulaga maubani. Baada ya siku kadhaa palitokea purukushani. Japokuwa niliwaambia wale kwamba huyu atahama na nimeshamwambia Yesu. Kwa hiyo nao wanajua tu mchungaji lazima anaongea mambo kama hayo. Atahama hamaji. Siku hiyo nimetulia, nilikuwa naangalia TV sebuleni. Nashangaa binti mmoja anakuja wa kazi anasema, no, alikuwa ni binti wa kaka yangu. Anasema, baba mdogo, fujo imetokea kati ya mwenye nyumba na mganga, anatolewa vitu. Nikamwambia imejibu hiyo. Lazima ahame. Haleluya. Sasa watoto wa Mungu kuna sana watazama nasema, hivi huu uoga mmeutoa wapi? Eti mtu anakutishia pale sokoni mnapofanya biashara. Mtu anakutishia pale kwenye duka. Mtu anakutishia kazini, anakuambia wewe utakiona ndipo utajua nimetoka Sumbawanga. Na wewe unaogopa. Wewe unaogopa nini? Acha kumpigia magoti adui. Tena ikiwezekana mjibu. Haleluya. Mwambie umetoka Sumbawanga na wewe utajua mimi nimetoka juu. Haleluya. Unaweza kusema lakini pastor, unajua watu usipowachezea watu wanaweza wakakuloga. Na mimi nakwambia watakuloga endapo Yesu analogeka. Ila kama Yesu alogeki hawakulogi. Jamaa akagoma. Figisu ikaendelea kati ya watu wawili. Kuna watu mnanitazama sasa hivi, unajua kabisa hujakosa chochote pale kazini kwako, lakini kuna mtu anakuchukia, anakuchongea kila wakati, fujo zimekuwa ni nyingi. Nataka nikuambie leo, usipambane na huyo mtu. Hiyo ni vita ya kiroho, ni Mordekai na Haman. Hiyo vita usikubali kusarenda. Endelea kuwa mnyenyekevu, kazi yako nenda magotini, mwambie Bwana, Bwana atasimama upande wako. Usikubali kusarenda kienyeji. Haleluya. Siku moja mfalme akiwa ametulia akafungua mafaili yake, akagundua kwenye listi ya kumbukumbu zake kuna mtu alimuokoa mfalme dhidi ya uhaini, mapinduzi. Mfalme hakupata usingizi siku hiyo, Asubuhi yake akamwita Haman, akamwambia Haman, sikiliza vizuri. Haman, mtu ambaye mfalme anampenda sana, unafikiri atendeweje? Haman moyoni anasema, moyoni mwake sasa, hivi kuna mtu anayependwa kama mimi? Moyoni. Tuko sawa sawa eh? Sasa ngoja nitaje vitu vizuri kwa sababu najua hili swali linanihusu mimi. Akasema avae pete ya mfalme, avae na mavazi ya kifalme, apande kwenye gari la mfalme na apite kote nchi nzima, atangazwe ya kwamba huyu ndiye anayependwa na mfalme. Tuko sawa sawa? Mfalme akamwambia umejibu vema, nenda akamfanyia hivyo Mordekai, alafu unamfanyia mbaya wako. Akaenda akatangaza, akazunguka. Aliporudi Hamani nyumbani anaumia, akamsimulia mke wake. Mkewe akamwambia, ikiwa huyo mtu ni Myahudi, imekula kwako. Haleluya. Una habari nao wanaenda kwa waganga wao hao wanaokusumbua, wanapiga pale, anapiga ramli, alafu kuna saa wanaambiwa huyo mtu ni mchawi. Hujawahi kusikia hicho kitu? Ni kwa sababu kwenye anga zao wameona umewazidi. Sasa wakuiteje? Huyu anasema mchawi, wakati hujui kwa mganga, hujawahi hata kufanya chochote, wanasema ni mchawi. Lakini haikuishia hapo. Haman akasema nitahakikisha na waua Wayahudi wote. Nilijiuliza, hivi huu ugomvi umetoka wapi? Ndipo niliposoma hii kitabu cha ziada cha historia ya Wayahudi, kinasema hivi: siku moja Mordekai alikuwa ametulia katika ua wa mfalme, akasikia matowashi wawili wanajadili mkakati wa kumpindua mfalme, akaenda kumpa taarifa. Mfalme akawaita akawahoji, na walivyokubali ya kwamba ni kweli, wakanyongwa, na ile habari ikaandikwa. Jamaa akapewa vizawadi zawadi, habari ikaishia hapo. Siku moja wakati ameandika barua, kwa kuwa yeye ana mamlaka yote huyu Haman, akaandika barua Wayahudi wote wauawe, na sababu zake akazitoa. Ndipo alipoanza Mordekai. Hapa ndipo nataka upaone. Mordekai akaenda akamwambia Esther, Bwana alikuweka hapa kwa wakati kama huu. Haleluya, haleluya. Kuna watu mnanitazama, Mungu amewapandisha vyeo. Mungu hajakupandisha cheo ili uanze kuwapiga watu mikwala. Mungu amekupandisha cheo ili uwe msaada kwa wengine. Na usipofanya hivyo, Bwana atakung'oa, maana hajakuweka hapo ili uringishie watu. Kuna watu mnanitazama, Mungu amewapa baraka ya uchumi, ukawa na utajiri wa kifedha na mali. Bwana hajakuweka hapo, hajakupa hizo mali ili uanze kutangaza kwa watu kwamba una mali. Bwana amekupa ili uweze kuwa baraka kwa wengine. Jifunze kuwa mkarimu. Ukihitaji udumishe vile vitu, ni lazima uwe mfereji wa kubariki wengine. Haleluya, haleluya. Kuna mzigo wetu na utakuja muda si mrefu, bado tunausubiria na mchungaji hapa. Lakini ni watu ambao hata huwajui. Lakini kila ninapoenda nikizunguka na niangalia kwenye television, na mmoja wapo ametoka Japani kati ya hao, mwingine ni Uarabuni. Lakini wale watu wamekusanya nguo za kwao. Unanisikiza vizuri? Tuna kiroba kizima kinakuja. Wakasema sisi hatuwezi kufika Nyakanazi, lakini tunajua kuna watu ambao wana mahitaji ya nguo kama hizi, wapelekee. Na zitakapofika hapa, mchungaji mwenyewe atajua atakachokifanya, lakini ziwafikie walengwa ambao kweli wana mahitaji, maana ni sadaka za watu. Na utakuta mtu mmoja akivaa ile nguo, ile anaposema asante, baraka inamshukia yule mtu kule Japani, baraka inamshukia mtu kule Uarabuni. Kuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Na ndugu zangu, mnitazame hivi, na ili Mungu akusaidie ulichukue kwenye maisha yako. Ukarimu Sio uwingi wa mali, bali ni roho. Haleluya. Kibao kiligeuka. Akamwambia Esther, uliambiwa Mungu amekuleta hapa kwa wakati kama huu. Na kwa kuwa Bwana amekuleta kwa wakati kama huu, usipoingilia kati kuokoa taifa la Wayahudi, sikia maneno ya Mordekai haya, Bwana ataleta wokovu kwa namna nyingine, ila huponi. Na mimi nakutangazia, usimlimiti Mungu, usimwekee Mungu mipaka. Usipopata msaada kwa njia ambayo unafikiria wewe, Bwana atakuletea msaada kwa njia nyingine. Acha kuweka tumaini kwa watu. Kuna watu walifikiri wangekusaidia, wakiacha kukusaidia usilie, muulize Bwana, msaada wangu utatoka wapi? Haleluya. Nakumbuka Esther akamwambia Mordekai, watu wafunge wote, wasile chakula, ninakwenda mbele ya mfalme kinyume na utaratibu. Akaenda. Maana ukienda kwa mfalme kinyume na utaratibu, ina maana unataka kumpindua, inabidi uuawe. Lakini Esther akaenda na akamwalika mfalme kwenye sherehe, na mfalme akakubali. Mfalme akafanya sherehe, yani Esther akafanya sherehe, alafu mfalme akahudhuria. Siku ya kwanza Esther hasemi chochote, haongei chochote. Na mimi nawaambia akina mama wote mnaonisikiliza, sio kila saa unamwambia mwanaume mahitaji yako. Kuna saa mwanaume kichwa kina moto, usimwambie mahitaji, utajibiwa makavu. Kabisa. Hivi vichwa mvione hivi, nyie na sisi tumeumbwa tofauti. Nyie mmeumbwa mna uwezo wa kubeba vitu vingi wakati mmoja. Mwanamke anaweza akatwanga vizuri mahindi yake au sijui udaga vyovyote vile, wakati huo ana mtoto mgongoni, na wakati huo huo tena anachemsha maharage. Mwanamume mpe hiyo kazi ya kuchemsha maharage na huko anasoma gazeti, maharage yataungua na hana habari kwamba yanaungua. Na nawapa siri nyingine, unapopeleka ombi kwa mme wako lolote, jambo lolote, wanaume bongo zao zilivyo, wanahitaji vitu ambavyo vimenyooka. Nikiwa na maana hii, usimwambie nahitaji hela ya matumizi. Mwanaume kichwa kinavurugika, matumizi ni shilingi ngapi? Lakini ukienda kumwambia straight, baba fulani, tunahitaji kiasi kadhaa kwa ajili ya sabuni na kiasi kadhaa kwa ajili ya hiki, jumla, hata usiweka jumla, hata kwa usema tu nahitaji 20,000 kwa ajili ya sabuni na mchele, anajua hapa anatoa 20,000. Lakini ukimwacha akupangie, atatoa 5,000 ili ujifunze. Esther alifundwa miezi mingapi? 6, anafundwa tu. Wanaume wako hivi, utaishi nao namna hii, ukimwona yuko hivi, fanya hivi. Kwa mfano, wanaume wakiwa na msongo, kichwa kimejaa vitu, huwa wanaingia pangoni. Sina maana pango la ukweli ukweli. Anataka awe peke yake, atatue migogoro yake. Kwa hiyo usimsumbue na maswali mengi. Mbona umenuna baba fulani? Kuna nini? Akamwambia niko sawa. Huko kazini amekufanya nini? Haikuhusu. Mbona ananijibu hivi? Kichwa kina moto. Esther akasubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ndipo akamwambia watu wamejaa, mawaziri na Hamani yuko ametulia pale, maana ndio kipenzi cha mfalme kipo karibu, naye anakunywa. Ndipo Esther akaenda, ndio siku ya kuwasilisha mada, maana mfalme amechangamka, akili imetulia. Anamwambia Esther, malkia, sema chochote unachotaka, hata nusu ya falme nitakupa. Kichwa kimetulia sasa. Ulimwomba mwanamume vocha, lakini dakika zinafika anakuahidi smartphone. Anakuambia sema yoyote. Unasema Tecno baba, Tecno. Umepewa chance, unaomba Tecno. Hey. Tunamaliza sasa hivi jamani. Akamwambia maneno haya. Akamwambia sina furaha. Huyu kaka kadada kana akili. Kanasema sina furaha. Sina furaha kwa sababu kuna njama za mauaji. Na mauaji haya yanakwenda kukamata watu wangu wote, ina maana jumlisha na mimi. Yaani kuna mtu katika ufalme wako amepanga kuniua. Ha! Mfalme anasema anapanga kukuua. Ni nani?
Mimi sijui Hamani wakati huo. Umewahi kusikia watu wanasimulia kwamba magoti yakagongana? Bado anawaza kuna nini kinaendelea. Akasema si mwingine bali ni Hamani. Hamani kwa kiwewe kilivyomshika, akakimbia haraka, akaenda kwa malkia akimshika miguu yake ili amwombe msamaha, maana anajua kinachofuata ni kunyongwa. Sikia maneno ya mfalme Ahasuero, anasema na mimi kweli nimeona, maana amenikosea heshima, anakwenda kumshika malkia miguu nikiwepo. Yaani kwa lugha nyingine, kama anamshika miguu nikiwepo, je nisipokuwepo? Oda ikatoka saa ile ile. Kumbe jamaa ameandaa mti wa kumnyongea Mordekai. Huyu Hamani alikuwa ameuandaa mti wa kumnyonga Mordekai. Oda ikatoka saa ile ile. Oda inasema hivi, yeye ndiye aende kutundikwa kwenye ule mti. Daudi anapoomba ombi dhidi ya maadui zake kiroho, nimesema kiroho, maana sio wa kimwili, ni vita ya kiroho. Anasema mashimo walionichimbia watumbukie wao wenyewe, kamba walioandaa kuninyongea wanyongwe. Ndicho kilichompata. Naomba usimame. Na mimi nakutangazia kwa jina la Bwana, usimpigie magoti Haman ambaye ni shetani, maana Bwana atammaliza yeye mwenyewe. Naomba usogee hapa mbele. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni, miguuni pake Yesu, na kumbuka upendo na hisani vyake kwangu, vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko,
pahali pa pumziko,
miguuni pake Yesu,
miguuni pake Yesu,
hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi,
unibariki Mwokozi,
ni miguuni pako, ni miguuni pako. Unitazame kwa upendo, unitazame kwa upendo, nione uso wako,
nione uso wako.
Nipe Bwana nia yake,
nipe Bwana nia yako,
ili ionekane,
ili ionekane.
Nimekaa na Mwokozi,
nimekaa na Mwokozi
aliye
haki yangu.
Rudia, nipe Bwana nia yake,
nipe Bwana nia yako,
ili ionekane,
ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye
Kazia hili sehemu ya mwisho ya fungu la wimbo huu, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Ndugu zangu, hatujibiwi maombi kwa sababu ya wema wetu, hatujibiwi kwa sababu ya utakatifu wetu, tunajibiwa kwa sababu ya haki ya Kristo. Naposema haki ya Kristo, unaweza ukasikia huu msamiati lakini usielewe. Maana yake ni kwamba mimi sina haki. Mungu akiamua kunihukumu kwa matendo yangu siponi, ila ameamua kutumia matendo mazuri ya Kristo akayaita yangu. Haleluya! Akachukua ya Yesu akayafanya ya kwangu, alafu ya kwangu mabaya yakachukuliwa na Yesu. Ndio tunasema nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Kwa nini napenda kukazia hili kila nikihubiri? Ukilielewa kwa kina litakuondolea kiburi. Ukiona miujiza mikuu katika maisha utamtukuza yeye, maana ametenda kwa sababu ya haki ya Kristo. Daudi anasema Bwana angehesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Hayupo. Mungu atusaidie. Kila unapokuwa, haijalishi unapitia mashambulio kiasi gani, usisahau hapo unapopita baba yako alipajua kabla hujaanza kupita. Hao wanaokushambulia baba yako aliwajua kabla hawajaanza kushambulia. Badala ya kulaani, mwambie Bwana, nifungue macho yangu nione unavyonitendea. Wakati mwingine umeamka asubuhi ukaona njiwa amefia mlangoni mwako au nje, nyoka, wadudu, mauzauza, visikutishe. Ulipiganiwa ukiwa umelala usingizi. Mungu tuliye naye hatishiwi na kitu. Ni muumba wa mbingu na nchi, anastahili kuabudiwa, ni haki yake ya msingi. Wale ndugu zangu ambao kesho mnakwenda kubatizwa, nina ombi maalum kwa ajili yenu. Nitatumia muda mfupi sana. Naomba mje mkono wangu wa kulia hapa, upande wote ambao mnakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, sogea hapa, sogea hapa. Jina lako limeandikwa au halijaandikwa, jiunge na wenzako. Makambi yasikupite, makambi yasikupite. Hata kama jina hujaandikwa, wewe sogea tu, viongozi wataweka vizuri, lakini makambi yasikupite. Fanya haraka. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, nipe Bwana nia yako, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Je, kuna mtu amebakia huko anasema, mchungaji, nahitaji nijiunge na hili kundi la ubatizo? Na wewe sogea, fanya haraka kabla tujafunga kwa maombi. Huenda bado shetani alikuwa amekushikilia, anakukataza kuja mbele, lakini umesikia sauti ya Mungu inakugusa, Bwana anakuita. Fanya haraka, sogea, sogea, sogea kabla tujafunga, kabla tujafunga, sogea, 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 sogea. Huenda kuna mtu fulani anasema na mimi nahitaji kubatizwa. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Tunakwenda kuomba sasa. Fanya haraka. Fumba macho yako. Baba, tunakushukuru maana vita inapokuwa ngumu unaingilia. Kuna saa tunaona kama vile tunakwenda kunyongwa, Kuna saa tunaona mpaka nyaraka zimeandikwa kama ilivyoandikwa wakati ule ya kwamba Wayahudi wote wauawe, na hatujui ukombozi unatoka wapi, lakini ghafla unaingilia kati. Kuna mtu leo, somo la leo ni la kwake. Kuna nyaraka zimeandikwa tayari, kuna barua zimeandikwa, nyingine zina mikakati ya kuandikwa, mwingine ni meseji za vitisho, ametetemeka, ameogopa. Mwingine ni majibu ya hospitali, mwingine ni machangamoto ya ndoa. Aende wapi? Nami nakusihi, ingilia kati, leta ukombozi kwa namna ambayo hata hatukufikiria. Tusamehe pale ambapo tumeingiwa na mashaka, tukatilia mashaka ukombozi wako. Kabla hatujaenda kuambia wengine habari za wokovu, kabla hatujajihusisha na habari njema na Injili, tutapeleka kitu gani kwa watu ikiwa sisi wenyewe hatuna uhakika na wokovu? Tutawaambia nini endapo sisi wenyewe hatuna uhakika ya kwamba unaweza kuingilia? Tunarudi kwako tena. Kuna mtoto wako anapitia vita ngumu, ingilia sasa. Anahitaji uponyaji, mpatie uponyaji. Tuna ndugu zetu wa kiume na wa kike ambao wamekubali kubatizwa, wabatize kwa Roho Mtakatifu, wape ushindi wa dhambi. Dunia imejaa majaribu mengi, kwa nguvu zao hawataweza. Wajaze Roho Mtakatifu ili baada ya ubatizo huu waliokuwa wanawafahamu kwa historia mbaya wakawashangae wakiwa wameshabadilika. Ninakutukuza maana umesikia na unakwenda kutenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki.